Mapinduzi ya Zanzibar imesema inatekeleza operesheni ya kudhibiti uhalifu na dawa za kulevya ikiwa ni hatua ya kudhibiti vitendo hivyo Zanzibar. Waziri wa Nchi Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Mohamed Aboud amesema operesheni hiyo inaenda sambamba na agizo lililotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Sbetu Amur ana taarifa zaidi.
Bora zaidi kwa ajili ya ufanisi na usimamizi imara wa mfuko na mambo yanayohusiana na hayo. Waheshimiwa wajumbe, nawashukuru sana.
Akijibu suala la nyongeza katika Baraza la Wawakilishi, amewataka viongozi na makamanda wa polisi wilaya kusimamia ipasavyo operesheni hiyo ili kufikia lengo lililokusudiwa. Waziri Aboud amefahamisha kuwa serikali haitasita kuwajibisha viongozi wa maeneo hayo iwapo watakaposhindwa kudhibiti vitendo vya uhalifu, unyanyasaji na matumizi ya dawa za kulevya katika wilaya wanazozisimamia.
Mheshimiwa Spika na Waheshimiwa wajumbe, nyote mtakumbuka kwamba viongozi wetu wakuu wamekuwa wakitoa maagizo na maelekezo mbalimbali juu ya kupambana na vitendo vyote vya uhalifu nchini. Na ni hivi karibuni tu Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama alitoa agizo mahasusi la namna ya kupambana na vitendo hivi vya aina vyote ya madawa ya kulevya, udhalilishaji wa kijinsia na aina yote ile ya uhalifu nchini. Kwa msingi huo, Mheshimiwa Spika, ni kwamba viongozi wote wa vyombo hivi vya ulinzi na usalama wana wajibu mkubwa wa kutekeleza kazi zao kwa ufanisi, na itakuwa ni kipimo cha kazi kwa wakuu wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama, hususan makamanda wa polisi wa wilaya. Kitendo chochote ambacho kitahusiana na madawa ya kulevya, unyanyasaji na uhalifu mwingine kitakachotokea katika wilaya, basi mkuu wa polisi wa wilaya atawajibika kutokana na agizo hilo.
Nikiripoti mimi ni Sbetu Amur.